Dkt. Kigwangala amesema Tanzania imeamua kufungua biashara ya utalii mapema kwa kuwa sekta hiyo ina ushindani mkubwa, hivyo mwongozo ulioandaliwa unaozingatia masharti yaliyowekwa kitaifa na kimataifa utasaidia kuondoa hofu kwa watalii ambao wanatarajia kuingia hapa nchini wakati wowote baada ya Juni mosi.
Ni mwongozo ambao unaendana na vigezo vyote vya kitaifa na kimataifa vya namna ya kupunguza uwezekano wa maambukizi ya virusi vya Corona kutokea kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Una mambo mengi na nilishazungumzia mwongozo ule. Kwa hivyo watu waondoe shaka, Watanzania waende kutalii nchi jirani, waende kutalii kwenye vivutio vya Tanzania, wageni kutoka nchi za mbali waje kutalii kwenye vivutio vya Tanzania, kwa sababu tumejipanga vizuri kwenye mnyororo wote wa kutoa huduma kwa watalii, kuwahudumia bila kuathiri afya zao, kuwahudumia bila wao kupata maambukizi ya virusi vya Corona wala wao kuwaambukiza watoa huduma kwenye sekta ya utalii.
Katika hatua nyingine, Waziri Kigwangala amesema video hiyo ambayo imezinduliwa itasaidia kwa kiasi kikubwa kutambulisha vivutio vilivyoko Tanzania kwa kuwa imetengenezwa kwa lugha mbalimbali.
Video itatoka katika lugha mbalimbali: Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, Kispaniola, Kichina na Kiisraeli na lugha nyingine zote mbalimbali ambazo tunazilenga kuzifikia ili kuvitangaza kwa ukaribu zaidi, lakini pia kugusa na kukonga nyoyo za watu ambao watapata fursa ya kuitazama video hiyo ambayo inaelezea vivutio mbalimbali vilivyopo hapa nchini Tanzania.
Mkurugenzi mwendeshaji wa Bodi ya Utalii Devota Mdachi amebainisha namna ambavyo ametengeneza video hiyo na itasaidia kwa ukubwa gani kushawishi watalii kuingia hapa nchini.
Matumizi ya video hii za utalii katika kujitangaza imekuwa ni moja ya mikakati ya kila nchi duniani, hususan katika kukuza sekta ya utalii. Hii inatokana na kwamba aina ya utangazaji umeonyesha matokeo makubwa katika kuathiri maamuzi ya mtalii, ikiwemo kuchagua eneo atakalopenda kwenda kutalii.
Rais Dr. John Magufuli aliruhusu biashara ya utalii kuendelea rasmi kuanzia Juni mosi mwaka huu wakati akihutubia wananchi hivi karibuni. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.